Hujambo na karibu tena katika uwanda wetu wa fasihi. Jina langu ni Mwalimu Geoffrey Echakara. Leo hii katika kipindi hiki nimekuandalia makala mengine mazuri kuhusu novela ya Mshale wa Matumaini. Na katika novela hii leo tutajishughulisha na muhtasari wa sura ya 5. Ebu makinika tokea mwanzo hadi mwisho. Tunatangulizwa ukurasa wa maisha mapya ya wakimbizi kambini. Maisha haya yalikuwa tofauti na maisha waliokuwa wameyazoea. Mchana jua lilichoma zaidi na usiku baridi kali. Kule kambini wakimbizi waliishi kwa hofu ya kuingiliwa na wezi na wabakaji. Maisha mapya ya kambini yaliweza kuwaathiri watu kwa njia tofauti. Zahara ni mmoja kati ya walioathirika sana. Alipatwa na msongo wa mawazo na kuathiri afya yake. Afya yake ilidorora na kumfanya awe mnyonge. Zingo mwanawe alidhania kuwa mama yake aliathiriwa na mabadiliko ya maisha yao. Ilimbidi Zingo ajiongezee matumaini kwa kusoma hadithi ya Mshale wa Matumaini. Msajili Zingo katika shule ya upili ya Gera Secondary School for Refugee Children, kidato cha kwanza. Siku moja Zingo alikutana na rafiki yake Deno pale kambini. Alistaajabu kumwona Deno akilia sana alipomuuliza habari za wazazi wake. Kisha akakimbia na kumwacha. Hata hivyo, bahati iliwakutanisha tena siku nyingine. Hapo ndipo Deno alipomjulisha kwamba alishuhudia Kadurenge baba yake Zingo akichoma nyumba yao na kuwateketeza wazazi wake hadharani. Habari hii iliwahuzunisha sana na Zingo akafahamu kilichokuwa kikimliza Deno alipowataja wazazi wake. Siku moja Zingo alimkaribisha Deno katika hema lao. Hata hivyo, maombi yake yalikuwa kwamba mama yake asingemuuliza Deno habari za wazazi wake. Angefanya hivyo, ukatili wa baba yake ungefichuka. Jambo lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Nimefika tamati mwa kipindi hiki. Nimekuwa mwalimu wako wa fasihi Bwana Echakara. Endelea kuyafuatilia makala haya kupitia mtandao wangu wa YouTube. Kwa heri na tuonane na tupatane humu humu wakati mwingine.